Hivyo unavyofanya sio vizuri mwanangu.
Hamna shangazi, mimi sijampata mwanaume. Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kama umepata mtu mwanangu, mlete nyumbani.
Jini, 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 jini. Kipofu.
Msemaji wa zamani.
Mkojani bin Darwesh.
Ni nani wewe?
Mimi ni Malkia Ujinini.
Malkia Ujinini?
Ndio.
Majini katika hali ya kawaida sisi watu ambao tuna macho ya nyama hatuwezi kuwaona. Mimi nakuonaje binadamu wa kawaida wakati wewe jini? Una mchongo gani na mie?
Mimi nimeamua tu nione.
Ili
mimi nakujua wewe tangu mdogo. Na kipindi na balee uliokuwa unaota ndoto unafanya tendo na mwanamke.
Ndoto nyevu hizo. Ndio wewe.
Sasa mwanamke mwenyewe ndo mimi.
Ah, nimescore sana hiyo. Hiyo naijua nimescore sana hiyo. Ah. I see. Haya, nikusaidie nini jini?
Mkojani, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi. Na siwezi kuoa jini. Jini gani una miwani? Miwani si ya dunia hiyo jamani.
Utake usitake utanipenda.
Shangazi, mimi nikuita hapa kuna kitu nilikuwa nataka nikueleze. Maana nimekaa nimejifikiria na ukiangalia hichi kitu baba alisha kukiongelea. Kwa nimeona ni wakati sahihi kuja kukifikisha kwako.
Alikwambia nini babako?
Alisema kuwa anahitaji mkwe na anahitaji mjukuu. Na tayari nimeshapata mwanaume ambaye anahitaji kuja kumtambulisha hapa nyumbani.
Unasema kweli mwanangu? Yeye.
Kweli, na imani hata baba akisikia na imani atafurahi, na mimi nataka babangu afurahi.
Sio babako tu. Hata mimi nitafurahi. Najua unataka kutuheshimisha. Na tutaheshimika kweli.
Aya, niweka yule Basilisa yule kwenye sinema za zamani, jini kavalishwa miwani jini.
Utake usitake mimi ni wako.
Sikutaki.
Unanibishia?
Nakubishia ndio. Hii yayo yayo. Ha! Kumbe wapo kweli. Simpendi na ujini wake, jini kavaa miwani. Ni mke wangu.
Ulikuwa unaongea nani mume wangu?
Peke yangu.
Mbona mchanganya, unaongeaje peke yako?
Wewe hujaona kitu mpaka unaniuliza naongea na nani?
Mimi sijaona kitu, naona uko peke yako, unaongea peke yako, unaongea nani?
Ndivyo hivyo ulivyoona naongea peke yangu, macheketu cheketu tu.
Wewe umeanza kunisaliti siku hizi.
Peke yangu nakusaliti vipi sasa?
Kuna mwanamke kajificha kwa nyuma.
Kaangalie kawa utamuona. Umeona kitu?
Sijaona kitu, mimi naona tu unaongea na mtu lakini
hapo hapo nimekuwa naongea peke yangu na macheketu cheketu. Ha. Hapo hujaona kitu kabisa?
Mimi sijaona kitu, naomba uniambie uko unaongea nani.
Kumbe kweli ni wewe.
Ndio hivyo shangazi yangu. Mimi sitaki kuwatia aibu na ndio maana mapema namleta ili mradi hilo swala lipite, mengine yafuate.
Haya mwanangu. Nashukuru sana. Lakini mwanangu, kama umempata mwenzio, tulie tena mwanangu.
Sasa shangazi, usijali, yani nitatulia, yani sitaki hata kuwatia aibu wazazi wangu.
Sawa.
Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Wewe ni kipofu wewe. Jini, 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 jini. Wa kipofu. Jini, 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 jini. Acha kutesa watu.
Kwani kimemkuta nini kakaangu? Au tayari ushafanya matukio yako ya kuiba?
Dadangu, jana katika harakati zangu ninafanya tukio katika shamba la Kinyonga, lakini ghafla nikamkuta kiumbe wa ajabu amenisimamia nyuma yangu. Pale pale nikapoteza fahamu na kuanguka chini. Lakini ghafla leo hii asubuhi nikamkuta bwana Kinyonga amenisimamia. Na pale nikaanza kukimbia.
Mpaka unaponikuta hivi nimeingia ndani hapo ghafla. Lakini naamini kabisa yule kinyonga atakuwa shamba lake ametega.
Unaona sasa kakaangu. Mimi ndo maana huwa nakwambiaga sana. Acha hayo mambo ya kuiba. Sio vizuri. Kwani mbona hapa kijijini kuna issue nyingi tu za kulima? Mbona unashinda kulima? Alafu kuzingatia wananchi tu washakuchoka. Leo umepoteza fahamu, umerudi nyumbani wangu wangu. Lakini kesho na kesho kutwa utakufa huko huko kwenye mashamba ya watu. Sio vizuri kakaangu, badilika. Ukizingatia na kijiji tayari washakuchoka. Mimi kila nikipita huko kaka Aisha mwizi, kaka Aisha mwizi. Mpaka maizo kakaangu nzuri. Badilika. Utakuja ufe.
Salama na mzima. Nisemi ada. Lololopeni ada. Niye salama na mzima. Kwani pale kwenye ile nyimbo yake asingekuwa kilema mle, angesimama angepiga miuno yake ile. Alikiba na Nandy mle.
Habari yako bwana?
Safi bwana.
Vipi hali?
Salama ndugu yangu.
Upo kwenye mishoko hapo?
Ni majukumu yangu ya kila siku kuhakikisha uwanja wangu unakuwa safi.
I say ni vizuri sana.
Sasa yupo
Vipi dadangu yupo? Niko namhitaji kidogo.
wangu.
Mume.
Njoo la Azizi nyonga mkalia ini. Ila huyu dadako akali ini atakuwa anakalia figo kwa sababu nampenda balaa.
Vizuri sana.
Huyu akali.
Oh, kaka huyo.
Oh dada. Vipi hali bwana?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Nikasema ngoja nije niwatembelee, japokuwa kuja kwangu hamtaki. Nikasema ngoja mimi nijitoe kimasomaso nije kukuoneni bwana.
Na umetukuta tupo na dadako Maina mnatamba naye ni buso.
Ai, bwana shemeji, usifanye hivyo mbele yangu.
Samahani, ashakumsima tusi.
Haya bwana, mimi nilikuwa napita nikasema ngoja nije niwasalimieni, lakini nilikuwa na safari zangu kidogo.
Sawa, tupo.
Ila kuna jambo nataka niongee na nyinyi.
Jambo gani?
Haswa haswa sana dada yangu.
Jambo gani hilo kaka?
Ninavyojua mimi mwanaume anapokuja kukuoa wewe, yeye ana majukumu yake na wewe una majukumu yako. Sasa kila ninapopita hapa, staili ninayemkuta nayo bwana shemeji inanishangaza. Ina maana bwana shemeji kazi hana au kuna tatizo gani hapa?
Binti, nikiangalia tatizo la mzee wako, anaonekana mzee wako amekumbwa na kitu kikubwa sana, na kitu chenyewe alichokumbwa nacho ni jini ambaye anakaa chooni, na huyo jini ni kipofu. Kwa hiyo nikuondoe wasiwasi na nikutoe shaka kabisa. Naomba umwache hapa, ndani ya wiki moja atakuwa amepona. Naomba uzingatie haya ninayokuambia. Naomba ujitunze na ujilinde ili kumsaidia babu yako. Na mimi ninapofanya tiba zangu sipendi kuona mtu ambaye asiyethamini mtu mwenzie. Tunaelewana? Aya konjo mwana gwe mama gwelele konjo gwe ayo lelele konjo gwe mama yelele konjo gwe ayo lelele konjo mwana gwe mama gwe konjo gwe na yelele.
Lakini kaka, hapana, mwenyewe sipendi, lakini yeye ndo anapenda kunisaidia kazi. Mara nyingi utakuta hata ninavyoamka mida saa 12 nakuta kashafanya kazi zote. Ananipenda tu, anapenda kunisaidia mke wake.
Usizungumzie upendo dada. Wewe zungumzia upendo hii biashara hii kweli? Na mkuta mwanaume mara anafagia, mara anaosha vyombo, mara anafua, unasema upendo? Upendo gani huo?
Kaka, haya ni mapenzi tu, mume wangu ananionyesha. Kwani kuna tatizo gani?
Naye shemu, yaani haya mapenzi tu. Sijarogwa, sijafanya kitu chochote. Hata katika vitabu tofauti tofauti vya dini, vya nini, mwanamke ni pambo la nyumba, mwanamke ni taa, mwanamke ni ua ambalo linachanua. Yaani yeye kazi yake anatakiwa awe anachanua hapa nyumbani. Acha nifanye kazi. Mimi kazi yangu ni kumhudumia mke wangu kwa kila jambo. Nishafanya kazi, chakula kipo, mambo ya usafi usafi. Kwa nini mke wangu apatwe na mavumbi wakati mie shujaa muongoza njia nipo?
Bwana shemeji, una maana na wewe umeridhika na hiki kitu unachokifanya?
Napenda kweli. Napenda na enjoy mibusu.
Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Hiki kiume cha ajabu kinatesa vibaya. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao. Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Waje ni kipofu wewe. Jini, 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 wa kipofu. Jini, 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 acha kutesa watu. Jini, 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 kipofu. Jini, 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 acha kutesa watu. Jini, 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 kipofu.